Mimi naitwa Pius Lucas Tilia, natokea Kilimahewa Salasala.
Sawa sawa. Umekamilisha wajibu wako wa kupiga kura. Kwa nini umehisi kwako ni muhimu kujitokeza leo na kupiga kura?
Kwangu ni muhimu kwa sababu ni muhimu kuchagua kiongozi unayemwona anafaa kuongoza nchi na kuongoza mtaa na kuongoza eneo la Kawe. Ndio.
Sawa. Bila shaka huu sio uchaguzi wa kwanza ambao umeshiriki. Zipo chaguzi nyingine ambazo umewahi kushiriki. Kuna utofauti gani wa chaguzi zilizopita na uchaguzi huu?
Mimi nimeanza kushiriki uchaguzi tangu enzi za TANU 1949. Kwa hivyo uchaguzi ule kulikuwa na jembe, nachagua jembe na nyumba, yai na kuku, mpaka tumefikia hatua hii sasa. Kwa hivyo mimi ni mzoefu, nimefanya uchaguzi mara nyingi.
Tofauti wa miaka mingine na mwaka huu kwa maana ya maboresho, labda kama kuna mapungufu.
Utofauti ulioko ni mkubwa sana, kuna maboresho makubwa. Mimi nimefika hapa muda si mrefu na nimeshapiga kura yangu na nimeondoka, narudi zangu nyumbani kupumzika nikingojea litakalotokea, matokeo yatakavyotokea.
Sehemu kubwa ya jamii yetu ni vijana. Bila shaka unao vijana, labda kama ni wanao ama wajukuu na ndugu jamaa na marafiki, labda unawaambia nini vijana kwenye swala hili la kushiriki uchaguzi?
Vijana naambia ndio taifa la kesho, na kweli wajitokeze ili waweze kuchagua rais, mbunge na diwani atakaowaongoza katika kupigania haki zao.
So, umeridhishwa kwa kiasi gani na mazingira ya usalama ambayo yamekuwepo eneo hili?
Mazingira ya usalama ni 100 kwa 100. Unapokelewa vizuri na wanaoshughulika na kuandikisha piga kura na walinzi wako pembeni. Wanaotuelekeza ni wale wasimamizi wa upigaji wa kura. Ulinzi wako pembeni kabisa wakiangalia eneo linaendaje. Ndio.
Namba ya watu umeionaje, labda mwamko wa watu katika kujitokeza kupiga?
Mwamko wa watu sio mbaya sana kwa sababu tunapishana nao huko njiani, wengine wanakuja, wengine wanaondoka. Wengine wanakuja, wengine wanaondoka. Lakini kwa vile vituo ni vingi, unakuta huduma inafanyika mara moja na wanaondoka. Hakuna msongamano. Ndio maana unaona kwamba mapokeo ni mazuri kwa sababu sehemu za kupigia kura naenda kutafuta ile eneo jina lako kwa alfabeti. Ile alfabeti yako ukionyesha kwa mfano mimi Pius unaenda kwenye alfabeti P. Kwa hivyo inakuwa rahisi kupatikana jina lako na kuondoka. Ndio.
Wale ambao bado wanajifikiria kufika hapa na kutimiza haki yao ya kikatiba ya kushiriki uchaguzi unawaambia nini?
Naambia ni vizuri wafanye hima waweze kuja kumchagua rais, mbunge na diwani kabla ya saa 10.
Sawa, nakushukuru sana mzee.
Asante sana.
Waonyeshe watu kichinjio chako, lakini rangi yako ambayo umeipaka mara baada ya kukamilisha.
Chinjo changu ndio hichi, rangi yangu iliyopaka ndio hii. Asante sana.
Hao ni baadhi ya watu ambao wamejitokeza kupiga kura na wanaendelea kujitokeza. Miongoni mwao ni mwenzetu hapa, atajitambulisha kwa majina yake na anapotokea, lakini tutapata nafasi ya kusikia maoni mawili matatu juu ya mchakato mzima. Labda majina yako na wapi umetokea.
Majina yangu naitwa Bernard Joseph Lungwa, nimetokea tawi la Msiige, Kilimahewa Juu. Nimekuja kutimiza wajibu wangu kama mwananchi, kama Mtanzania. Nimekuja kupiga kura kwa sababu najua leo ni siku ya kuchagua rais, mbunge na diwani kwa maendeleo ya taifa langu. Kwa hiyo nimekuja, sina shaka yoyote, na nimepita njia iko vizuri, hakuna wasiwasi, na hata zile rumors zilizokuwa zikiendelea kwamba kuna shida shida za hapa na pale, hakuna shaka. Nimefika hapa, mazingira ni rafiki, ulinzi uko vizuri, vituo viko wazi, vimeshafunguliwa, wasimamizi wameshafika. Ukifika pale unasaidiwa, hata kama uelewi unasaidiwa pale, utauliza pale, utaambiwa mwaka kuzaliwa, Itatafutwa nani namba yako, utaingiza namba yako ya kitambulisho cha kupiga kura, itatokea hadi kituo ambacho unatakiwa kwenda kupiga kura. Kwa hiyo mazingira ni rafiki na ni mazingira yameboreshwa sana tukilinganisha na chaguzi zilizopita. Kwa hiyo ni waase wale ambao bado wanajivutavuta, ambao bado wako mbali, wanafikiria labda wana hofu, waondoe hofu, waende mara moja vituoni, hakuna foleni. Ukifika unapiga na kuondoka, kwa sababu vituo vimegawanywa kwa wingi. Hakuna zile foleni unapiga, unafika pale unapanga msururu hujui utaondoka saa ngapi. Kwa hiyo nawaasa watu wajitokeze, kwa sababu utulivu ni mkubwa na hakuna shari yoyote wala vurugu yoyote.
Kwa nini unahisi ni muhimu kwa mtu kujitokeza na kupiga kura?
Ni muhimu sana kwa sababu hata katika maisha yangu ya kawaida ninavyokuwa naishi na serikali, sawa eh? Kwa hiyo serikali ndio kimbilio langu. Sasa mimi ninapopiga kura ni kama vile kiongozi wangu nakuwa nimemkopesha, kwa mimi nitamdai maendeleo au nitamdai huduma. Ndio maana nawaasa ili tuweze kushirikiana, lazima tupige kura, tuwapate watu ambao tutawatuma kazi na baadaye kama kazi hazijafanyika tutawauliza. Ndio maana nimekuja, nimeshawishika, kwa maana kwamba ni mfumo ambao upo kwenye maisha yangu mimi kama Mtanzania, kama mwanadamu mwenye akili timamu, ni haki yangu ya msingi na iko hivyo. Kwa hiyo ni muhimu na nahisi kama wengine wangekuwa wanaguswa kama mimi, naweza nikasema ni lazima, kwa sababu kabla hujamdai mtu maendeleo lazima uwe umemtuma kazi, na unamtuma katika mfumo huu wa kupiga kura au mfumo wa kumchagua, ili baadaye uje umshike, bwana, mimi nilikutuma na nilikuwa na changamoto hizi na hizi na hizi. Je, nimekupa wewe kazi mpaka hapa tulipo, umefanya nini na nini? Na mimi nitakuwa naona kilichofanyika ambacho bado pia namkumbusha, kwa sababu najua changamoto ni nyingi, hawezi kuzimaliza kwa mara moja. Kwa hiyo lakini nitakuwa naye wa kumuuliza au wa kumdai.
Kwa muonekano ni kijana wa makamu au tuseme mtu mzima wa makamu. Zungumza na vijana ambao kimsingi ndio nguzo ya taifa.
Ndio. Vijana kwa kweli tunawahitaji sana, na vijana wasisikilize mambo ambayo ya upotoshaji, kwa sababu vijana ndo ambao wanategemewa kushika hatamu baada yangu mimi na wengine ambao tayari ni watu wa umri. Na ili taifa ni la kwetu wote, sisi wazee tunaachia vijana na kuendelea. Kwa hiyo mustakabali wa maisha yao unategemea kwamba uongozi thabiti na uongozi bora, na uongozi bora unawekwa na wao vijana, tukishirikiana na sisi wazee ambao tunawaongoza kwamba kutoka hapa kwenda sehemu fulani njia ni hii. Kwa hiyo kwa sababu mimi mwenyewe nimekuja hapa na nikitoka hapa kuna vijana wangu au wanangu nitawaleta mwenyewe kuja kupiga kura, kwa sababu usafiri ninao, nitawaleta kuja kupiga kura sababu nimewaacha tu pale wanajiandaa wanywe chai, nitawaleta mimi mwenyewe. Na wengine na waasa na kuwaomba vijana, ni haki yao ya msingi, wasipoteze haki yao ya msingi wala wasishawishike na kuzuiwa pasipo sababu za msingi, kwa sababu tunategemeana. Yaani leo ukinikataa labda hujanielewa au labda kwa sababu zako binafsi, lakini kumbuka utanihitaji pale utakapopata shida, utatakiwa swala lako litaenda kuamriwa serikalini. Serikali ambayo unatakiwa uiweke wewe ili ikutumikie. Sasa kama umekaa nyumbani unaenda wapi? Kusikilizwa na nani? Kwa hiyo ni swala la msingi la kujitokeza, wala sio utani, wala sio kudharau kitu kama hichi. Ni haki ya msingi kabisa ya kila Mtanzania. Haijalishi kijana, lakini ni mtu mwenye sifa yoyote ya kupiga kura, namuomba akapige kura.
Shukuru sana.
Asante sana.
Bwana, hivi ndivyo hali ilivyo hapa kwenye vituo.